Afdalu salatu wa tamu taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sampuli nne za watu ambao kwamba hawa watu wanaruhusiwa kula. Lakini katika hao sampuli nne kuna wale ambao kwamba wanalazimika wakila walipe na watoe fidia, na kuna mwingine analazimika yeye akila alipe asitoe fidia, na kuna mwingine analazimika yeye akila atoe fidia asilipe. Vigawanyo tunavyovizungumza vigawanyo vinne, vigawanyo vinne, kwa maana kwamba vinavyolazimisha mtu au vinafanya mtu akala kupitia sababu. Kuna sababu inamfanya yeye ale, lakini kule kula kwake sasa kule kuna mlazimu moja, alipe na atoe fidia, au alipe asitoe fidia, au atoe fidia asilipe. Moja, mwanamama mjamzito, mwanamke mjamzito, mdada wewe uliyekuwa mjamzito. Kigawanyo cha kwanza, mwanamama akiwa mjamzito, mwanamke akiwa mjamzito, kama atakuwa anahofia yule mtoto wake wa tumboni, huyu mwanamama mjamzito kama anahofia mtoto wake wa tumboni, kwa hiyo huyu anakula, lakini kula kwake sasa atalipa ile funga na atatoa fidia. Hapo hapo unga, nenda tena mbele hapo hapo, anayenyonyesha, uwe mama unayenyonyesha, anayenyonyesha kama atakuwa anamnyonyesha mwanawe kwa kumuhofia mwanawe, huyu analipa, atalipa, anaruhusiwa kula, atakula na atatoa fidia. Wawili hao nawarudia, mwanamama mjamzito, mwanamama mjamzito anafungua, ruhusa inamruhusu yeye ale. Tunakwambia we kula, kula, dini nyepesi, wala usijibane wala usijiumize na ujauzito wako. Si mjamzito wewe, kula kula, wala usio na shaka na ushibe. Lakini kama unahofia huko kula, unamuhofia mwanao, swali, unajihofia we mwenyewe au mwanao? Mimi namhofia mwanangu, atakuwa na afya, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kama unamhofia mwanao, wewe utalipa na utatoa fidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekula kwa kumhofia mwanao. Kwa kule kumhofia mwanao, wewe unalipa funga na utatoa fidia, utalipa na utatoa fidia. Mwenzake huyu anayenyonyesha naye atalipa na atatoa fidia, kama alivyosema mwenye Zubad, Matin Zubad, Safwatu Zubad, walmuddu walqada lidhati alhamli wa murdi'in in khafata litifli. Mwenye Zubad anasema katika abiati zake, walmuddu walqada lidhati alhamli wa murdi'in in khafata litifli, akimaanisha kigawanyo hiki tunachokizungumza. Kwa hiyo hiki ni kigawanyo cha kwanza. Unaruhusiwa kula ukiwa na ujauzito wako, wala usifunge, lakini utakuja utalipa na utatoa fidia kama unamhofia huyo mwanao. Na wewe unayenyonyesha unaruhusiwa kula, wala usiwe na shaka, hata kama Ramadhani ngapi, kula tu, kula tu, hata kama zote, lakini utakuja utalipa na utakuja vile vile kuja kutoa fidia. Kigawanyo cha kwanza ambao wanalipa na wanatoa fidia, au tuliwazungumza. Kigawanyo cha pili, Hiki ni kile ambacho kwamba wanalipa hao hao wawili, lakini hao hao inaingia hapo hapo, watalipa wao, lakini hawatoi fidia kama wakihofia wao wenyewe kwenye nafsi zao. Huyo huyo mama mjamzito huyo hajamhofia mwanawe, kajihofia yeye mwenyewe. Mama mjamzito sasa hajamhofia mwanawe, kajihofia yeye mwenyewe. Mimi nikifunga nitapata madhara mimi, tofauti na kwanza kule, tushamaliza kule. Au huyo anayenyonyesha kamuhofia hajamhofia mwanawe, kajihofia yeye mwenyewe. Mjamzito kajihofia mwenyewe, kinyume chake anayenyonyesha kajihofia mwenyewe, tofauti na masala ya kwanza. Wakijihofia wao wenyewe watalipa tu, hawatoi fidia. Na Mwenyezi Mungu atuchague, atujalie katika wale watakaochaguliwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.